Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 25 mwezi wa 12, mpenzi mtazamaji, happy Christmas mpenzi mtazamaji, heri ya Christmas. Nikutakie sikukuu njema kabisa mpenzi mtazamaji, siku ya Christmas hii hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katufikisha salama kabisa, tumeweza kuiona siku hii njema kabisa tarehe 25 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivi vya habari vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii ni Jumatano njema kabisa ya Christmas mwaka huu 2019. Tunaanza na gazeti hili hapa la Risasi, wenyewe wanakuambia siri Jokate Makonda kung'ara ya fichuka, wanakuambia Gigi alaaniwa na mama yake, wanakuambia mama nikifa asinizike. Na kuna habari zote unaweza kuzikuta katika ukurasa wa pili mpaka wa tatu, mpenzi mtazamaji. Katika gazeti hili hapa la Dimba wanakuambia VAR ya mtoa povu Mourinho, wanakuambia Misri msiri wake, anakuambia kumbe Pogba kitambo alijua Lukaku anaondoka Man United. Umeona huyo mnyama Pogba. Haya. Twende sasa katika gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia vyuo vyatakiwa kuunda madawati kupambana na ukatili wa kijinsia. Wanakuambia Magoti ashtakiwa kutakatisha fedha, adaiwa kutumia mtandao kujipatia milioni 17.3, aunganishwa na mtaalamu wa TEHAMA LHRC. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia tena hapa vigogo 83 wakacha kutoa matamko ya mali. Wanakuambia hapa minada yote TRA sasa kuendeshwa kimtandao. Pia nakwambia Kafu yaibuka na operation 2020, Moshi yajaa wageni Christmas. Wanakwambia NIDA hakuna kulala utoaji vitambulisho. Wanakwambia Simba yapania kuendeleza dozi. Ukurasa wa 32 unaikuta hii hapo habari. Wanakwambia Guardiola ajitosa kumwania Guaita. Anakwambia Simba yapania kuendeleza dozi. Pia anakuambia hapa Mkwasa alalamika Yanga ikikamatwa. Anakuambia ni katika mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City iliyomalizika. Haya, gazeti hili hapa la Tanzania wanakuambia viongozi kama 11,330 hatarini tume ya maadili. Tottenham kuikatia rufani hadi kadi ya Son. Wanakuambia maaskofu watoa ujumbe mzito Christmas. Anakuambia Askofu Ruwachi azungumzia uchaguzi 2020. Askofu Shoo achambua uchaguzi serikali za mitaa. Pia wanakuambia pa TRA yafuta minada ya hadhara kufanyika mitandaoni. Sasa hivi sio tena hadharani, inakuwa ni kwenye mtandao. Unaingia katika tovuti ya TRA na unachagua unafanya manunuzi ya vitu ambavyo vinakuwa vinauzwa na TRA. Anakuambia mpelelezi UN akosoa uamuzi kesi ya Khashoggi. Anakuambia Magoti wa LHRC mwenzake kortini kwa kuhujumu uchumi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Profesa J ampandisha maua Sama. Hapa anakuambia tope latibua utamu Yanga pamoja na Mbeya City. Simba moto kuikabili Lipuli imara leo. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Profesa Shivi anavyohuzunika kavazi la Mwalimu Nyerere kufutwa. Anakuambia kina Magoti kizimbani kwa kutakatisha fedha, wakosa mdhamana na kurudishwa mahabusu. LHRC watoa tamko kuzungumzia walipokuwa mahabusu. Pia nakwambia sekretarieti ya maadili washtukia viongozi dakika za majeruhi. Wanakwambia hapa wanafunzi kama 3,000, wanafunzi 300 wapata ujauzito kwa mwaka. Anakwambia jaji aamuru wengi waitwe mahakamani. Mengi aitwe mahakamani. Anakwambia Tanzania kunufaika shilingi trilioni 1.3 kupambana na malaria, TB na ukimwi. Ukurasa wa 5 unaikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Kagere Nonga vitani ligi kuu. Anakwambia kocha Mbeya City ataja mbinu iliyoibana Yanga. Gazeti hili hapa la Habari Leo anakwambia vigogo kama 11,330 hatarini kuadhibiwa maadili. Anakwambia msako wa rushwa ya ngono waanza vioni, askari shujaa alivyomuokoa mtoto mtoni, watuzwa, washuhudia anakwambia mashuhuda waibua mazito. Hapa anakwambia Tito Magoti wa LHRC kortini adaiwa kutakatisha milioni 17. Ibada Krismasi kitaifa Mbinga huko Yanga ya kwama kwa Mbeya City. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Yanga ya kwama kwa Mbeya City, anakwambia benchi la ufundi Simba kujipima kwa Lipuli leo. Gazeti hili hapa la Majira wanakwambia watumishi wanaotuhumiwa kuiba vifaa vya ujenzi wapewa siku 14. Anakwambia Lukuvi amtumbua kigogo shirika la nyumba TRA kufanya minada ya forodha kupitia mitandao. Anakwambia Jafo ampa kibano mkurugenzi Songea huko vijijini. Anakwambia Kafu yatoa ujumbe mzito wa Krismasi. Anakwambia ataka viongozi wa vyama vya siasa serikali kutumia mahubiri ya leo kujitafakari. Yaja na kampeni ya 2020 mwaka wa demokrasia wa maridhiano. Viongozi wa umma wasiojaza fomu za maadili kupewa siku 7. Vyuo elimu ya juu kuanzisha madawati ukatili wa kijinsia. Tito Magoti ashtakiwa kwa utakatishaji wa fedha, mfanyabiashara Mlina wenzake kizimbani. Ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga Mbeya City hakuna mbabe, Mkwasa, mazingira ya uwanja yametuangusha sana. Pia anasema Simba hawataki utani, waipania Lipuli leo huko Uhuru. Katika gazeti la Uhuru wanakwambia treni za bia zaongezwa, treni za bia nadhani itakuwa treni za abiria zaongezwa kutoka 50 hadi 150 kwa safari moja ya treni Dar es Salaam. Anakwambia hapa msako huo polisi wakamata silaha za kivita zilizofichwa misituni, simu za mkononi za watishio kwa maisha ya vijana. Umeona? Wanakwambia utafiti unaonyesha zimeleta madhara makubwa katika jamii ikiwemo kansa. Pia anakwambia wataalamu wadai matumizi yake yanaingilia utendaji wa ubongo wa mtumiaji kama unavyoona hapo katika habari picha. Wanakwambia vyuo kuanzisha madawati ya kijinsia. Wanakwambia fainali mifuko ya plastiki yaingiza milioni 63. Tito Magoti apandishwa kizimbani kwa tuhuma za kuhujumu uchumi. Hapa nakwambia Yanga hoi yagawana pointi na Mbeya. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Mourinho aiponda Van. Wanakwambia kipimo, mechi hiyo itakuwa ya kwanza kwa kocha tangu ilipokabidhiwa mikoba. Anakwambia wababe Simba Lipuli leo, Yanga hoi Mbeya. Tuende katika gazeti hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia hapa uongozi wa wafanyakazi wa kampuni ya Free Media Limited ambao ni wazalishaji wa magazeti ya Tanzania Daima na Sayari wanawatakia wasomaji wao heri ya Krismasi na mwaka mpya. Simba pamoja na Lipuli watateseka, wanakwambia vigogo washirika wa Membe wasakwa walimteka msaidizi wake wamtaja Msekwa pamoja na Msuya. Pia anakwambia viongozi watuma salamu za Christmas. Anakwambia balozi wa Marekani afukuzwa Zambia. Anakwambia Magoti wa LHRC kortini kwa utakatishaji wa fedha. Mlina afunguliwa kesi wodini huko Moi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia hapa Tanzania yajiapiza kwa Malawi Copa da. Anakwambia Simba pamoja na Lipuli FC watateseka sana. Pia anakwambia hapa Yanga Sport Club ya NASA matopeni Sokoine.
Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ambayo yalikuwa yamejitokeza siku hii njema kabisa ya Christmas tarehe 25 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nikutakia sikukuu njema na tusherehekee kwa amani kabisa na upendo siku hii njema kabisa ya Christmas. Nikutakie siku njema na sikukuu njema, tukutane kesho.